Fahamu majibu ya maswali mbalimbali ya wafuatiliaji wa vipindi vya Dr. Riziki Mkali Malela. Kwa hisani kubwa ya kampuni ya Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic Limited. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar. Habarini enyi ndugu zangu wana Afrika. Ni matumaini yangu ni wazima wenye afya tele, binafsi nami ni mzima mwenye afya njema kabisa. Naomba kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika makala hii ya maswali na majibu kutoka kwa wafuatiliaji wangu makini. Na iwapo utakuwa na swali lolote lile, dondosha tu hapo chini ya comment kisha subiri majibu yako wiki ijayo. Twende sambamba na maswali haya ujifunze thamani ya Uafrika na faida za tiba zetu za asili. Na iwapo utakuwa na swali lolote lile, dondosha tu hapo chini ya comment kisha subiri majibu yako wiki ijayo. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Hivyo basi, twende sambamba na maswali haya ujifunze thamani ya Uafrika na faida za tiba zetu za asili. Na hili hapa ni moja ya swali la mfuatiliaji wa vipindi vya Dr. Riziki Mkali Malela. Swali. Dr. naitwa Anthony kutoka Muleba. Swali langu ni kwamba kuna baadhi ya watu aidha kwa familia zao unakuta wanaamini kabisa kuwa fulani ni mchawi. Na baadhi ya ushahidi wanakuwa nao kuwa mtu fulani kweli ni mchawi. Lakini ukimuuliza mtu huyo kuhusiana na tabia hizo za kichawi anakataa katakata kuwa yeye sio mchawi. Na anakuwa na utayari hata wa kula kiapo kupitia msahafu au Biblia kuwa yeye sio mchawi. Je, hii imekaaje mpaka inafikia mtu kuapa kwa kutumia Biblia au msahafu kuwa yeye sio mchawi na hali ya kuwa ni kweli mchawi? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Kwanza kabisa ikumbukwe kuwa punda haendi bila viboko. Maana yangu ni kwamba mchawi ni ngumu sana kukubali kuwa yeye ni mchawi kama hujamweka katika 18 zako. Ila siku kimnasa katika 18 zako hana ujanja wa kukataa lolote kwa kuwa umemkamata na ushahidi. Na kuhusiana na yeye kukataa kwa kutumia msahafu au Biblia kuapa kuwa yeye sio mchawi, hizo ni mbwembwe tu. Kwanza kabisa mtu kabla ya kujiunga katika chama cha wachawi miongoni mwa kanuni zao 19. Namba moja ni kumkataa Mwenyezi Mungu muumba kwa kuvilaani vitabu vyake vyote takatifu, yani Biblia na msahafu. Akiweza kanuni hiyo moja tu katika kanuni 19, hizo kanuni zingine 18 ni mtelezo tu. Sasa fikiria, kama akaweza kulaani Biblia na msahafu kabla ya kuingia chamani au baada ya kuingia chamani, anashindwaje kukuaminisha wewe kuwa yeye sio mchawi kupitia kitabu takatifu alichokilaani kabla au baada ya kuingia chamani? Ni rahisi sana kwa sababu anajua wewe unakiamini na yeye alishakilaani kabla. Swali namba 2. Naitwa Jamila nikiwa Mbeya. Dr. Riziki, naomba kuuliza. Hivi kuna uwezekano wa mwanamke kushika ujauzito kwa kufanya mapenzi na mtu usiyemuona kwa mfumo wa njozi? Majibu ya Dr. Riziki. Ni kweli hilo linawezekana na lipo sana tu. Nadhani unakumbuka hadithi za Popobawa, eh? Kiumbe wa ulimwengu wa giza ambaye hutumia uchawi wake kwa kufanya mapenzi na wake za watu ndotoni. Na mke huamka kijikuta yupo katika sintofahamu ya kuchafua kila kitu bila kujitambua kuwa ilikuwaje. Na akitoka hapo hamu ya mume tena hana na ujauzito unaingia. Na mtoto kuzaliwa hafanani hata ukucha na baba yake. Na ukiachana na Popobawa mchawi, ana uwezo kukujia usiku na kafanya mapenzi na wewe kwa wiki mara mbili au mara tatu bila yeye kuonyesha sura yake. Na ujauzito ukapata bila wasiwasi wowote. Ushauri wangu kama Dr. Riziki, fika kwa daktari yoyote wa kienyeji unayemwamini. Akadhibiti hali hiyo mapema kabla hujaachika kwa mumeo kwa kumzalia mtoto anayefanania na kibwengo. Dokta, naitwa Misei kutoka Kenya. Nauliza, hivi kuna uwezekano kupata mali za majini bila masharti? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela.
Hakuna mali yoyote ya kupitia mlango wa nyuma, yani majini au uganga, isiyokuwa na masharti duniani kote. Kila mali ya mlango wa nyuma lazima iwe na masharti. Ila masharti hayo hutofautiana kulingana na aina ya mafanikio yatakayo. Siku, ukikutana na mganga wa aina hiyo ya kukuongopea kuwa anakupa utajiri usio na masharti, toka nje, vaa viatu vyako na ukimbie, huyo ni tapeli wa kimtandao, la sivyo itakula kwako. Swali namba 4. Dokta, naitwa Naomi, naishi Tanga, nina swali. Kuna baadhi ya waganga ukienda kwake una shida ya uzazi, anakuambia kuwa ana dawa ya kujipaka kwenye utupu wake na ufanye naye mapenzi ndipo upate kushika mimba. Je, hili lina ukweli dokta? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Hakuna mganga wa sampuli hiyo barani Afrika na duniani kote. Na ikitokea umekutana naye, tambua kuwa ni mbwa mwitu aliyejivalia ngozi ya kondoo. Kimbia mapema, huyo sio mganga bali ni mbakaji na tapeli wa mtandaoni. Swali namba 5. Dokta, naitwa Husna, naishi Merelani Arusha. Nina mtoto wangu ana umri wa miaka 7, anakojoa kitandani. Nishajaribu dawa na dawa lakini hali hiyo haimuishi dokta, nisaidie nifanye nini? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Nenda katika mti wa mbaazi majira ya saa 12 alfajiri ukiwa na sadaka ya nafaka au shilingi yenye tundu, kisha piga magoti. Kisha omba malaika wa mti huo na baada ya hapo chimba mzizi wake na mwaga sadaka yako mahali hapo bila kuudhuru mti huo, kisha kachote maji yaliyotuama kwenye pango lolote la mti. Kisha changanya na maji ya mvua, tumia maji hayo kuchemshia mzizi huo wa mbaazi na baada ya hapo maji hayo kayalaze mlangoni kwako kwa nje yakiwa yenye ujazo wa lita 2 au 3 yakiwa kwenye chungu cha wazi. Kisha asubuhi pakipambazuka yatoe na uyahifadhi ndani tayari kwa matumizi. Matumizi. Mnyweshe ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa manuizi kwa muda wa siku 21 tu. Mtoto huyo hatokojoa tena kitandani. Na hapo ndo utakapojua ukuu wa nguvu ya dawa za asili. Na naomba nitoe rai tu kwa wengine wenye watoto kama hawa. Kuwa tatizo hilo halitibiki hospitali. Utakutana na nyundo za wazungu, utapigwa mpaka kusahau njia ulioingilia. Nyenzo hizi hupatikana Afrika pekee, turudini Afrika ndugu zanguni. Ni kitendo cha kuamua tu, kama nyenzo zote tunazo, hakuna sababu ya kupoteza fedha kwa kununua dawa za kizungu ndugu zanguni, tuamke. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Swali namba 6. Dokta, naitwa Munde, nipo Kasulu Kigoma. Nauliza nini faida za kafara? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Kwanza kabisa ikumbukwe kutoa kafara sio dhambi na kutokutoa kafara ni njia kujizibia ukuu wa mafanikio yako. Munde. Kwanza naomba nitoe ufafanuzi wa neno lenyewe kafara, maana wengi wao wakisikia kafara tu huwaza kifo. La hasha, kafara sio kifo ndugu zanguni. Tafsiri ya kafara ni sadaka. Kwa hiyo sio dhambi kwa mtu yeyote kutoa sadaka mahali popote pa ibada, yani kuanzia misikitini, makanisani, Maka, Jerusalem, mizimuni, chini ya miti, mapangoni na kwingineko unakokuamini. Hivyo basi faida za kutoa sadaka au kafara kama alivyouliza Munde. Kutoa sadaka ni njia mojawapo ya kufungukiwa kwa mambo yako na mafanikio yako kwa ujumla. Hizo ni miongoni mwa faida kuu za kafara na nyinginezo nyingi. Swali namba 7. Dr. Riziki, kwa majina naitwa Shija kutoka Shinyanga. Naomba kuuliza hivi, nini faida ya majina ya kurithi? Majibu ya Dr. Riziki. Majina ya kurithi yana faida nyingi sana, ila nisingependa nizitaje zote kwa leo, nitakupa mbili tu muhimu. Faida ya kwanza ni kutunza chimbuko la ukoo wenu kupotea. Namba 2 ni kuhifadhi chimbuko la Uafrika kuharibiwa na tamaduni za kigeni, kama ilivyo sasa tumekuwa tukipeana majina kama fashion. Utasikia mara Angel, Queenie, Chris, Happy. Yaani fulu kupeana majina ya kizungu tu bila kujua athari zake za baadaye. Swali namba 8. Naitwa Jabili kutoka Bukoba. Dokta, nina swali.
Mimi nina mke wangu ni pasua kichwa sana. Ukimwambia hili leo kesho anarudia hilo hilo, hivi mtu kama huyu anatibika? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Tabia inatibika, tena unaweza kuitibu kupitia ndimi au mizizi, yani dawa za mitishamba. Endapo utasema utumie ndimi, fanya hivi. Ukiona mume au mke kakosea, muite kwa ukarimu na kwa upendo. Kisha mwambie mume au mke wangu, hiki kitendo ulichokifanya ni hatari kwa afya yako. Mume wangu au mke wangu, na kuomba nipo chini ya miguu yako please. Nielewe usirudie, madhara yake ni haya na haya. Kiukweli mume hata mke lazima akuelewe tu, hata kama angekuwa na jini bedui kichwani mwake. Ukiishi na mwanamke au mwanaume kwa dhana ya unyenyekevu namna hiyo, maisha ya ndoa ni matamu sana. Na ukiona unatumia njia hiyo na bado habadiliki, nenda kwa daktari yoyote yule wa kienyeji unayemwamini. Akakupikie huyo mtu, na asipoiva basi elewa huyo sio tabia bali ni hulka. Ikumbukwe kuwa hulka haina dawa, ni chimbuko kutoka uzao wa familia yake au ukoo. Na ukichunguza kwa umakini utakuta hata bibi yake, babu yake, mama yake, shangazi yake, wajomba zake wote wapo kwa elementi hizo. Kwa tabia kama hizo chukua chako mapema sana. Swali namba 9. Naitwa Elisha kutoka mkoa wa Mara. Dokta, nilikuwa na swali. Hivi ukiota unakimbizwa na ng'ombe au kundi la watu porini, hii ina maana gani? Binafsi njozi hii inanitesa sana dokta. Sijui ina maana gani, nisaidie dokta, nafuatilia sana makala zako, ni mwaka wa 3 tangu kuanza kukufuatilia na kuamini sana dokta. Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Njozi ya kuota unakimbizwa na kitu chochote ni hatari kwa maisha yako. Na mbaya zaidi anayekukimbiza akukamate utajuta kuzaliwa. Yaani hakuna utakachokifanya kikafanikiwa kwa 100%. Njozi hiyo hufanania na njozi ya kupigana na mtu halafu akakupiga. Njozi hiyo pia ni hatari sana kwa mfumo wa maisha yako, utapigwa na maisha mpaka uchanganyikiwe. Pia magonjwa hayatakuwa mbali na wewe kabisa. Ushauri, ukiona njozi kama hizo, wahi mapema kwa madaktari wa kienyeji. Ukatatuliwe tatizo hilo mapema sana kabla haijala kwa ise. Swali namba 10. Dokta, naitwa Teddy kutoka Kenya. Nauliza kuwa kuna dawa ya kufanya ili mwanaume akupe pesa? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Dawa ipo, ni ndimi na upendo wa dhati pekee. Kwani wahenga walisema kauli njema ilimtoa nyoka pangoni mwake. Kwa matibabu, maswali na ushauri pia, unaweza kumpigia Dr. Riziki Mkali Malela kwa namba zake. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Au Dr. Mkuu Msaidizi Dr. Bas kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 672 33 7822. Na kwa ofisi ya Nairobi piga simu namba, anza na alama kujumlisha 254 713 67 8055. Asanteni kwa maswali mazuri. Karibuni kwa maswali mazuri zaidi, na ipenda Afrika na Waafrika wote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar.